Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma za ziada zimwendee kiongozi wa umma mtume mwadilifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa ama Abubakar Koech Online TV, tunakaribishani tena katika Dawa Mtaani, tukiwa katika mji wa Burnt Forest, mji ambao kwamba gari yetu iliweza kuharibikia hapa na sasa hivi iko kwenye makanika, iko kwenye mkono wa makanika mafundi, na tumeona ni vyema tusitulie tu hivi, tuweze kutoka nje na tuweze kufikisha japo ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah, kazi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban kwa miaka michache aliyobaki nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieneza Uislamu haswa katika mji wa Maka na nje ya mji wa Maka, Madina, na pia vile vile katika miji mingine kama vile mji wa Taif. Na alhamdulillah, na sisi pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu kuwa sisi ni umma ulio bora. Ubora wetu ni kuwa tunaamrisha yaliyo mema na vile vile tunakataza yaliyo maovu. Leo katika dawa yangu mtaani niko na mmoja katika wenyeji wa mji huu Burnt Forest, naye anaitwa Ali. Naomba tu awasalimie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko na marafiki zangu hapa, mandugu zangu Sheikh na pia kameraman mwenzangu hapo. Tunasema alhamdulillah, walikuwa na shida shida kidogo, lakini wamekuja kwetu. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa baraka na tunashukuru sana. Naomba Sheikh utuambie huu mji kwaje?
Asante sana, asante sana kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, ni kwamba tuko katika mji huu ambao kwamba majina yake kidogo wakati mwingine yanatoka, ni mji unajulikana kama nini Ali?
Burnt Forest.
Burnt Forest. Mji wa Burnt Forest ni mji ambao kwamba ni barabara ya kwenda Eldoret, Bungoma, Eldoret, Busia na miji mingine. Alhamdulillah, leo tusalimiane na baadhi ya watu. Naona kina mama wanauza sokoni hapa, ningependa niwasalimie pia vile vile. Hebu tembee tembee kidogo angalau tuweze kujuana na kuweza kusalimiana hapa. Asante sana. Basi tukiwa katika mtaa mtaa, kina mama, habari zenu? Ndio, ndio. Mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Abigail.
Oh, Muislamu eh?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Asante, barikiwe sana. Na dadangu mkubwa naye?
Naitwa Lona.
Eh?
Lona.
Lona, mnafanana, kuna dada, kuna msichana fulani kwa ameolewa Molo kule, mnafanana sana. Kuna dadako kwa Molo?
Hakuna.
Asante sana. Na ujumbe kidogo ningependa tuzungumze kidogo na mamangu, dadangu, japo kwa biashara. Dada, umesema dada?
Abigail.
Dada Abigail. Dada Abigail, mimi ni Muislamu. Je, wewe unashika kanisa gani?
AIC.
AIC, African Inland Church, ni kweli?
Eh.
Sasa sisi tumetoka msikitini kuja hapa ili kukukaribisha wewe katika Uislamu. Tunakuhitaji uje katika Uislamu tushiriki pamoja. Kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii wote. Uislamu ndio dini ya Yesu, Uislamu ndio dini ya Muhammad, Uislamu ndio dini ya Ibrahimu. Je, ujumbe huu ushakufikia?
Hapana.
Na wewe unapoona Waislamu wao wachukulia kama watu wa aina gani ama vipi?
Ni kama wa ndugu zangu.
Ndugu zako.
Eh.
Asante sana. Unatoka maeneo gani nyumbani? Nyumbani ni hapa ama sehemu za Kisii ama sehemu gani?
Mount Elgon.
Mount Elgon. Yamune.
Achamage.
Ehe. Ehe. Sasa na mimi pia vile vile nakukaribisha, mimi nimesema nikukaribishe kwa maana Mount Elgon nimekuwa Cheptais, nimekuwa kule kwetu. Hebu taja miji mingine ya Mount Elgon pale.
Kopsiro, Kipsigon, Kaptama, Kapsokony.
Ehe. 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 Kapsokwony umetaja sasa, Kapsokwony nimehubiri pale. Sasa dadangu, sijui kama una swali yote kuuliza Waislamu, pengine una swali yote kutuuliza kama Waislamu.
Niko sawa, ninaielewa. Tumesoma nao Waislamu na wajua.
Asante sana. Sasa kuna kitabu kimoja kinaitwa Qur'ani, ushawahi kuona?
Eh.
Inaitwa Qur'ani, inaitwa Qur'ani. Unaona? Gaiger.
Eh, kage.
Sasa Qur'ani inatufundisha kuhusu mama mmoja anaitwa Mariamu. Mariamu ni mama Yesu. Unaona sasa, yani Qur'ani kwa kumheshimu, kuheshimu mama ya Yesu ama kuheshimu jamii ya Yesu, imewekwa Qur'ani chapter nzima hapa. Inaitwa Suratul Maryam. Unaona Maryam.
Eh.
Sasa ukisoma 19 kuanzia 16 unasikia Mungu anasema kuhusu habari za Mariamu. 19:16 anasema Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Unaona?
Eh,
Yaani Mariamu alikuwa anapenda kwenda msikiti. Unaona ile mavazi Mariamu alikuwa anavaa, alikuwa anafunika kichwa mafuniki.
alikuwa anafunika,
Asante. Nguo alikuwa anavaa nguo mrefu ama si nguo mrefu?
alikuwa anavaa nguo mrefu.
Sasa hebu nikuulize kwa leo, akiletwa Mkristo asimame hapa, alete Muislamu asimame hapa, alafu ni upi unaweza mfananisha aliyevaa kama Mariamu?
Ni Muislamu kosa anajifunga kabisa.
Aha.
Eh, eh,
Unaona eh? Ndio nikasema jamaa, tumekuja kuwaletea ujumbe kama huu, ujumbe mzuri, ujumbe ambao kwamba unataka watu wote kuungana pamoja katika dini moja. Ndio mimi nikasema acha nikukaribishe katika Uislamu dadangu, kwa maana kidogo tusiende peke yetu mbinguni na tunawacha wenzetu. Ndio nikasema nikukaribishe.
asante, nitawatembelea.
Tutembelea. Je, kuna swali yote pengine ungependa kuuliza kabla sijakwenda songa mbele?
Eh, sasa kama hii manguo zenu buibui wanapata wapi?
Ah, hiyo sio na wasiwasi. Wewe hapa pengine hapa hakuna, lakini kama utahitaji pale kwa msikiti unaambia tu imamu ananipigia simu.
Mhm. Eh,
Mimi natumana hapa Nakuru, buibui zinaingia kwa gari hapa, inaletwa mpaka hapa. Utapata. Na pia kama hapa nini Eldoret zipo, ukienda pale kwa jamii msikiti wa jamii pale utapata hizo buibui zinauzwa hapo.
sawa. Eh, sawa, asante, asante.
Sawa sawa.
Asanteni.
Karibu sana. Yaani wewe utakuwa na nini? Wewe njoo katika Uislamu na tunakukaribisha sana. Sawa sawa.
Sawa. Nimeshukuru, nimeshukuru.
Asante sana.
Haya.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, leo niko na dadangu mzuri hapa anaitwa Abgai, si Abgai?
Abigail Chebiwot.
Abrigad Chebiwot.
Chebiwot.
Na mimi naitwa Abubakar Koech.
Asante, asante.
Sisi ni watu kutoka Bomet. Unajua Bomet?
Eh, najua Bomet. Eh,
Sasa Bomet huko sisi Kipsigis Sindeti.
eh, najua Kipsigis.
Asante sana. Mimi basi sina mengi ya kusema, la ikra fi dini, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Dadangu amekubali ya kwamba yeye yuko tayari kusilimu ama kuwa Muislamu, kitu ambacho kwamba ni wasiwasi naye anauliza, je, mavazi haya ya Kiislamu atayapata wapi? Na alhamdulillah mavazi haya atapata, dadangu utapata, usio na wasiwasi. Sawa, karibu sana. Basi usahau ya kwamba tuko katika dawa mtaani na tunajaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu, dada zetu hapa tuweze kujuliana hali kidogo. Kina dada mjambo, naona mnafanya biashara nzuri kweli kweli, yani hizi ndio zinaitwa usuga managu. Managu sio suga, ni hiyo tu. Asante dadangu, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Evelyn, jina zuri. Na dadangu mwingine
Naitwa Aska.
Aska, na Muislamu eh?
Ah.
Na dadangu mwingine Mary.
Mary.
Sasa Mary kwa Kiislamu ama kwa Kinania anaitwa Mariam. Mariam. Asante. Dadangu, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Nashiriki kanisa la Catholic, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkatoliki Mkristo. Hata nyanya zangu kule kwetu ni Wakatoliki. Walikuwa Katoliki, lakini mimi nikaamua kuwa Muislamu. Lakini ningependa kuuliza maswali mawili tu dadangu, nisiko ubaya. Mimi usio katika kanisa Katoliki kuna sala ya Maria, sala ya Maria. Unaifahamu?
Kabisa.
Hebu nisomee kidogo angalau nikumbushe zamani.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako imebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ubarikiwe sana. Nilikuwa nafikiri pengine utakosea. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Na Yesu mzao wa
Tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa.
Mungu.
Sasa swali linakuja hapa dadangu. Kati ya Mungu na Maria, aliyeumba mwenzake nani?
Umesema?
Kati ya Maria na Mungu, aliyemuumba mwenzake nani?
Hata wewe unijibu hapo sasa.
Sasa muumbaji ni Mungu. Mungu ndiye aliumba Maria, si kweli?
Sinadhani ni mama yake ama.
Sasa hebu nikuulize. Mungu ni roho, roho inaonekana?
Hapo sasa. Mimi najua namuomba Mungu wangu aliye juu mbinguni.
Hatukatai, hata mimi sikatai, najua sote tunamuomba Mungu, lakini kuna kosa kidogo hapo. Ndio nikasema Maria ni mamake Yesu. Unaona? Na Maria alikuwa mwanadamu, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni
Roho.
Asante. Kwa hivyo tuachane na huko. Nakuja. Je, kwenye kanisa Katoliki tunaruhusiwa pengine nyinyi nasikia mnakunywa divai, kweli si kweli?
Kweli divai ni mfano wa damu ya Yesu Kristo, so tunaikunywa kama sample ya damu ya Yesu.
Barikiwe sana. Sasa ni kama sample lakini si damu. Lakini ningependa kidogo Nisome kitabu kimoja hapa. Asante.
Karibu my dear.
Haya, nunueni, nunueni, karibuni, karibuni bwana, msiogope. Karibuni, karibuni. Dada, wewe uza narudi.
Sawa.
Nakuja, uza. Asante sana mzee, ujambo? Habari ya afya? Asante. Basi ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na dawa mtaani katika mji huu wa Burnt Forest, mji ambao kwamba ndio sasa hivi tunakita kambi kwa ajili ya gari letu kutengenezwa sasa hivi tangu iliposhushwa engine chini na sasa hivi inaendelea kutengenezwa. Ndugu Machoina, ujambo? Habari ya kushinda? Asante. Basi tunaendelea kupatapata habari na pale na pale tuweze kusalimiana na baadhi ya watu katika mji huu wa Burnt Forest, na tunashukuru Mungu kwa maana ni lengo letu ni kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Naona kuna mzee wangu hapa, nimsalimie mzee. Ujambo? Lakini samahani, naona uko kwenye chakula kidogo. Mzee, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Patrick Mwangi.
Patrick Mwangi. Ohoro wako Mwangi?
Amulo.
Motion nako.
Na yuko band.
Wewe ni mtu wa band. Basi nimekuja Mwangi kukukaribisha katika Uislamu. Ningependa wewe uwe na sisi katika Uislamu. Kwa maana Mungu anataka sote, njia kwenda uzimani ni nyembamba, watakaoingia ni wachache. Na njia endayo, yani njia endayo kuzimu ni pana, watakaoingia ni wengi. Kwa hivyo nimeona ni vema nikuje nikukaribishe wewe katika Uislamu ili siku ya mwisho tuwe pamoja na wewe ndugu yangu Mwangi.
Mimi ni Mkristo na siwezi kubadilisha sababu sisi sote tunaenda sote tunaabudu Mungu moja. Kwa hivyo mimi naona niko sawa kwa Ukristo.
Sasa Mwangi, mimi ningependa kuuliza swali moja kwa maana kidogo umenichanganya kidogo. Sasa Yesu anaweza kuwa na dini mbili? Yesu anaweza kuwa na dini mbili?
Dini mbili vipi?
Yaani awe Muislamu na mara hiyo hiyo awe Mkristo.
Yesu si Muislamu.
Au Yesu jina lake ni Kristo.
Yesu ni Mkristo.
Jina lake ni Kristo. Kristo maana yake mtio mafuta, awe kuhani au mfalme. Kwa Kiyunani ni Kristo. Lakini huyu Kristo alikuwa dini gani? Ndio swali ambalo kwamba sasa hivi ningependa unisaidie, kwa maana nimejaribu kuuliza watu wengi wananiambia Yesu alikuwa si Mkristo, alikuwa Kristo, na mimi nakubaliana na wao kwamba Yesu alikuwa Kristo. Na wewe utakaponiambia Yesu alikuwa Mkristo, ningependa tu swali moja kukuuliza ili niweze kuungana na wewe pengine. Sasa mimi nikiamua leo kumfuata Yesu katika Ukristo, nitaenda PCEA, nitaenda Full Gospel, nitaenda Redeemed, nitaenda Jehovah Witness, ACK ama nitaenda gani?
Milango mahali tunaenda barabara ni ndizo nyingi, lakini mahali tunaenda ni moja. Kwa hivyo Kristo unaweza kuwa ACK, uwe Catholic, uwe wapi, lakini sote tunaabudu Mungu moja.
Mungu mmoja. Sasa mimi ningependa mzee wangu, kwa maana naona mambo yako unayozungumza, mambo unayozungumza kidogo mzee wangu, mimi nafurahia.
Yeah.
Lakini kwanza kabla tujakwenda kwa nini, ningependa kuangalia Yesu anasema katika 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Haya maandiko nafikiri umepitia.
Nimeyapitia.
Asante sana. Sasa Yesu aliposema ni njia, ni njia kama hii ambayo kwamba tunapitia kwenda Nakuru ama Nairobi au Mombasa, au tunapokwenda sehemu hii tunakwenda sehemu za Malaba, ama mafundisho yake ndio njia uzima.
Mafundisho yake ndio njia.
Basi. Sasa katika mafundisho ya Yesu nimepitia jambo moja nimeweza kuliona. Tutaletea kitabu kimoja kiko pale kwenye bag pia akupe. Katika nini Biblia kwa kwamba nimepitia pitia mimi usiku mzima nikijaribu kutafiti, yani nipate ukweli wa maneno, kwa maana
Kwa nini wewe usome Biblia na wewe na yenu ni Korani?
Biblia ni kitabu nini, maandiko yanasema kila ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, kila ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Hebu eleza kwa Uislamu mnasema nini? Sababu hiyo unasema sasa ashikae neno hili
Yaani kila mtu, yani nimesema kila mtu, haikusema Mkristo peke yake. Unaona, wala kusema Muislamu peke yake. Yaani mtu yeyote ambaye kwamba angependa kushika neno hili yuko huru. Ushaniona?
Sitaweza kukujibu kwa sababu hii ni imani tofauti. Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Na sitaki kujiweka kwenye kuchanganya.
Sasa
Mimi nakaa kwa Ukristo.
Sasa ndio hivyo, mimi sisemi utoke katika Ukristo.
Sitaki tutoke kwa dini, sitaki nitoke kwa dini. Wewe unasema hii madini ni manyumba ni nyingi.
Nimekuuliza tu ni ipi sasa, ni ipi sahihi ambayo kwamba tunaweza kufuata?
Sisi zote tunaelekea hii barabara inaenda Eldoret.
Kwa hivyo gari hizi zote ambazo zinapita hapa sio gari moja, lakini zote zinaenda wapi?
Ndio. Ndio.
Zinaenda Eldoret. Kwa hivyo hiyo hii dini
Sasa ningependa madini, yani madini kwa mengi.
hizo dini ni zote zinaelekea mbinguni. Zinahubiri nini? Mambo ya mbinguni.
Asante. Kwa kabla sijakuja hapo ningependa nisome andiko moja tu katika Luka 4 mstari wa 14 tu, alafu nikuachilie nione kidogo kama tutakuwa tumetafakari pamoja, kwa maana sote tunatafuta njia ya uzima, si kweli?
No.
Nasema hivi nzuri sana. Ndio.
Yes.
Ndio.
Sisi ni askari kutoka hapa Tarakwa Polisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru isiyoweza kusogelewa wala kukaribiwa na mwanadamu. Pili, namwombea rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya jitihada kubwa na bidii, leo Uislamu ukaweza kuenea. Na pia vile vile natakia radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba zake waliotii amri ya Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kukubali kubeba bendera ya Uislamu ili Uislamu uweze kuenea katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu apate kulipa malipo mema. Na pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba msidhani ya kwamba wale waliokufa fi sabilillah, walikufa katika njia ya Mwenyezi Mungu au katika jihadi kwamba wamekufa, bali wako hai na Mwenyezi Mungu anawaruzuku au Mwenyezi Mungu anazidi kuwapa riziki zao. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 7 Shaban katika kalenda ya Kiislamu, na pia vile vile ni tarehe 6 mwezi wa kwanza natumai katika kalenda ya Kirumi. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wale wote waliotizama video yetu tuliyotanguliza hapo mwanzo kuhusu masala ya mtihani tuliyopata na mtihani wa gari tukiwa katika msafara wa dawa kutoka katika mji wa Nakuru kuelekea katika mji wa Eldoret, na tukawa mtihani huu ukawa umetutia hofu sana, kwa maana kutokana na jambo ambalo kwamba ni kwamba gari ilichemka sana. Baada ya kuchemka gari ile ikawa haiwezi kusonga wala kwenda, na mwisho kabisa Allah akatujalia gari hii ikasonga japo hatua, tukafika katika mji huu wa Burnt Forest ambapo kwamba tulipokewa na imamu na baadhi ya Waislamu wanaoishi katika mji huu. Na mpaka leo siku ya Alhamisi, tangu siku ya Jumatatu tuko katika mji huu wa Burnt Forest, na tunazidi kutia subira ama kuweka subira, kwa maana Allah mwenyewe kashasema inna Allaha masabirin, yuko na wenyewe kusubiri. Alhamdulillah, kama tulivyo injini yote iliweza kushuka chini, pengele baada ya kipengele ama kitu kimoja baada ya kingine, mpaka ikawa imesapakaa ya kwamba iweze kuangalia matatizo ni nini. Gasket ikaweza kununuliwa, pump na vitu vingine vidogo vidogo, na sasa hivi gari ikawa imefungwa engine kufikia leo asubuhi ilikuwa tuweze kuondoka, lakini tena ikawa ina matatizo. Baada ya matatizo hayo ni kwamba bado ilikuwa ikitoa moshi, na pia vile kana na kutoa moshi ukikanyaga mafuta, na pia pilipili inacheza sana au kutetemeka, na ikawa gari hiyo haitaweza kuendelea mbele ya safari kwa sasa. Ila kwa sasa mafundi bado wajakata tamaa, wanaendelea na tumewapatia fursa waweze kuangalia kwamba watakamilisha siku ya leo insha Allah. Ndugu Muislamu na wafuatiliaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa, nataka nichukue nafasi hii haswa kuwapa shukurani za dhati, kuwashukuru ndugu zangu ambao kwamba baada ya kuona video hii waliweza kuingiwa na imani, na baada ya imani kuingia wakaona ni vema waweze kutustiri. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu basi naye Allah amechukua dhamana ya kumstiri hapa duniani na kesho akhera. Basi katika watu ambao kwamba Walichukua majukumu na kujumuika na sisi katika swala hili ambalo kwamba lilikuwa ni kero katika nafsi zetu. Kwanza kabisa nitamtaja Mustafa Hussein. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Kama kuna mazito Allah akufanyie wepesi, na kama kuna kheri kwa mbali yako Mungu alete karibu yako insha Allah. Abdinur Hassan, tunashukuru sana kwa kile ambacho kwamba Allah alikuruzuku na kuweza kukitoa kwa ajili ya gari hili liweze kutengenezwa. Mungu akubariki, Mungu akujalie kila la kheri katika dunia na akhera, na kufanye akupe husnul hatima. Yusuf, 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 jina la kwanza Yusuf, jina la pili Yusuf, Yusuf, Yusuf. Inshallah nashukuru sana, tume appreciate, tumeshukuru, alhamdulillah, nakushukuru kwa kile kidogo, kwa kile ulichokitoa, Allah kifanye kwa kingi inshallah. Abdi Jarso, Abdi Jarso, shukran jazila, Allah barik, Mungu akuzidishie, Mungu akufanyie wepesi, na sadaka yako imefika sehemu nzuri na itaweza kufanya kazi ambayo kwamba ulikusudia. Ibrahim Aden, Ibrahim Aden, Ibrahim Aden, ndugu yetu, jazakallahu khair, Mungu akulipe janna, Mungu akufanyie wepesi, na shangazi yako alitangulia mbele za haki, Mungu afanye kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya peponi. Abdi Jarso ameweza kununua miguu miwili ya gari tairi mbili, na inshallah kesho tutakapokuwa tumeziweka inshallah tutaweza kuzionyesha kwenye video itakayofuatia inshallah. Jazakallahu khair, Allah barik, Mungu akujalie kila la khair, akufanyie wepesi katika mambo yako inshallah. Kila tunapokuwa na matatizo, akiona video yetu basi huwa ni wa kwanza katika wale watu ambao kwamba wanatanguliza kile walichojaliwa. Mikan Kantai, Mikan Kantai, jina zingine ngumu, Mikan Kantai, shukran sana, asante, jazakallahu khair. Huyu baada ya kuona kwenye TikTok habari hizi, basi naye akatanguliza riziki aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ali Said, ndugu yetu kutoka Nairobi, huyu ni mmoja katika watu anasupport dawa mbalimbali, sio kikundi chetu peke yake ama kikundi, amesupport vikundi vingi vya dawa ikiwemo 8 Street Dawa Group, 1 Street Dawa Group pia vile vile na makundi mengine. Ali Said, mashallah. George Chege, George Chege, Allah kubariki, Mungu akujalie kila la khairi. Natumai ni Muislamu, isipokuwa majina mengi kwenye vitambulisho havijabadilishwa, lakini naona ni Muislamu kwa maana aliitikia mwito wepesi kwa wepesi zaidi. Yasin Muhammad, Yasin Muhammad, Mungu akubariki, Mungu akujalie kila la kheri, akufanyie wepesi katika maisha yako, na kama kuna nzito mbele yako Mwenyezi Mungu afanye wepesi inshallah. Zuberi Midhoi, Zuberi Midhoi, tumepokea amana yako na Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri fi dunia wal akhirah. Hao ni katika baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba leo ni vyema niweze kuwataja kutokana na kuwa mbele katika kusupport jitihada zetu ambazo kwamba tunazifanya inshallah katika kutangaza Uislamu mahala popote tutakapokuwa. Na alhamdulillah, na wale wengine ambao kwamba wangependa kufuata mkupuo huo ama wangependa kufuata hali hiyo ambapo kwamba walitangulia wenzao, bado tuna mahitaji. Namba zetu za simu kama tulivyotanguliza itakuwa juu ya screen pale. Namba ya simu ni 0725237763, yani 0725237763. Katika lugha nyingine ni 0725237763. Na pia vile vile mojawapo katika mitihani ya dawa mmeweza kuona katika video hiyo iliyotangulia hapo mbele tulipokuwa katika dawa mtaani katika maeneo ya Burnt Forest, waliweza kuingilia maafisa wa polisi wa polisi wa Kenya na kuweza kufunga dawa mtaani. Na hii ni mojawapo katika challenges ama katika misukosuko ama katika mushkilat ambazo kwamba tunazipata katika kutangaza dini yetu nzuri, dini ya Uislamu. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.